E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa. Ilikuwa ni siku ya tuzo za Tanzania Music Award TMA, ambako Zuchu bwana alipanda pale juu ya jukwaa baada ya kuwa ameitwa baada ya kushinda tuzo. Sasa kuna huyu mzee hapa ambapo anaonekana amempa mkono Zuchu, lakini Zuchu akaukataa ule mkono, kitu ambacho watu wengi wamekuja na kuanza kudiskasi kwamba kwa nini Zuchu alikataa, alikausha kumpa mkono huyu mzee. Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema huyu demu anajisikia sana sana tu kama hanyi vile. Yakasa kwamba nenda vaa dera wewe ndio uadresi Zuchu, Zuchu for life no matter what people says about her. Kwa sasa kwamba katazame video yote, video YouTube hizi, anasema kwamba hapa kesho unataka upewe matangazo kusema uongo. Kwa sasa kwamba kavae dela wewe, anasema kwamba ndo kwamba kama umeumia sana pia nenda kampe mkono wewe. Yakasa kwamba kashenzi kaZuchu aka. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unataka useme nini? Huyu akasema kwamba anasema kwamba kuna watu watamalizana naye kwenye Wasafi Festival, we muacha ajifanye huko. Huyu akasema kwamba na watamshughulikia vizuri sana. Kwa sasa kwamba sasa hivi watampiga na chupa za bia. Huyu akaja akasema kwamba anajichanganya mwenyewe alafu baadaye anaona watu wabaya. Kwa sasa kwamba kesho anatembea kumuongezea Zuchu mashabiki. Zuchu ana nyota nzito sana kama wivu wa watu ambao hawishi. Mtajaribu sana hata kujamba kwenye geti lake lakini hamtamweza. Huyu akasema kwamba labda huyo babu yako chenye alisema kikamkwaza. Usiwe na wasiwasi, mashabiki zake sio wajinga. Hiyo ni propaganda tu kama propaganda zingine. Kwa sababu kwamba hata yule mzungu kuna kitu alikwambia Zuchu masikioni. Hawa wababa wanapenda sana maneno ya mapenzi, haikosi ni kama sikosei ni hivyo. Yakasa pia kwamba kwamba utu by the way alikuwa anamaanisha kwamba hatukatai wewe ni chawa wake, lakini alichokifanya Zuchu sio vizuri. Yakasa kwamba maisha haya bwana, ukiwa na dharau sio poa kabisa. Nawaza mimi mtu akinidharau naumia sana. Je, kwa mwenzangu inakuwaje ise? Hii haijakaa sawa kabisa. Kwa sababu kwamba idea usiwe mwepesi sana wa kujaji hivyo vitu. Kwamba usiwe mwepesi sana wa kujaji hivyo vitu. Anasema kwamba kitu kinaitwa ndoa au maisha vitakushinda. Huyo mwanzo alishamsalimia na alitoa mkono tena mara ya pili. Aliyetuma video mwambie aweke video full. Kwa sasa kwamba huyu demu yupo sahihi kabisa. Sio kila mtu anastahili kushika mkono wako, wengine wametumwa. Huyu akasema kwamba hata kama alimsalimia mwanzo, kwani huyo mzee salimpa mkono, kwa nini asimsalimie tena kwa mara nyingine hata kwa kushikana tu mkono bila salamu? Huyu akaja akasema kwamba mahaters wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kumshusha na kumtia aibu Zuchu. Lakini hawataweza. Kwa sababu kwamba Fally Ipupa alifika Belgium, mama mmoja okay, hapa anasema mama mmoja akakataa kwamba akataka kumpa mkono, akataka kumuhagi lakini akakataa mbele za watu. Ila hiyo video mwanzo YouTube, saa alipanda stage tour ya pili kuchukua tuzo, Zuchu alimsalimia huyo baba kwanza. Anasema huyu akaja akasema kwamba hata kama alimsalimia hapo mzee ametaka kumpa mkono, kwani kulikuwa na Ugumu gani Zuchu pia kumpa mkono huyo mzee? Huyu akasema kwamba wengine wachawi brother wanatumwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi mwenyewe siwezi ashikwa mkono na mtu. Anasema kwamba maana yalishanikuta one time, sitamani kabisa. Kwa sababu kwamba utawajua tu watu wanaokesha kwa waganga wanaamini kweli kweli kuhusu uchawi. Kwa sababu kwamba mbona tuzo kaipokea kutoka kwake. Sasa kwamba anasemaje jamani, ndo nini mtu mzima kumnyima mkono? Unapoteza mashabiki kwa staili hiyo. Kwa sababu kwamba sio lazima kupeana mikono na sio kila mtu anapewa mkono, ila anasema kwamba ila huyo mzee alishapewa mkono mara ya kwanza, so hiyo mara ya pili Zuchu akaona haina haja. Sasa kwamba jifunze kutosalimiana na watu na mikono, utakuja kunikumbuka. Usiamini kila mtu na usikubali mtu ashike kichwa, kukushika kichwa au usipeane mkono wako hovyo hovyo. Au akasema kwamba Zuchu anadharau, nawaambiaga kila siku, na ndio maana watu hawampendi. Kwa sababu kwamba wewe humpendi, kwamba wewe humpendi wewe mbona? Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba anasema kwamba watu gani, hebu usitujumbulishe bwana na ujinga wako. Akasema kwamba kakulazimisha umpende, kama wewe humpendi sisi tunampenda. Kwa sababu kwamba ndio maana Wasafi haitasonga mbele. Akasema kwamba wewe nani kwani? Kwa sababu kwamba wewe ulisikia wapi? Ukitaka tukutoe kafara kesho, tamka hayo maneno tena. Kwa sababu kwamba kafara itapita na baba yako mwanangu. Kwa sababu kwamba kisa inachafuliwa au kwa sababu kwamba mimi huwa sipendi watu kwamba mimi huwa sipendi watu si wakafanyie mtoto kautaka. Na maana gani huyo? Huyo mzee amefanya kama kumtupia hiyo tuzo, ndio maana na yeye hajapokea mkono wa huyo mzee. Kwa hiyo punguzeni kumshambulia. Kwa sababu kwamba wewe ni mjinga kweli. Awe sasa kwamba angalia video vizuri inavyoanza. Zuchu alitaka kumpa mkono mwamba akawa kama ameukataa. Alafu angalia tukio lililofuata. Huyu akasema kwamba kafanya kama kutupa, umeangalia kwa kutumia tekno ipi jamani? Y3 ama? Anasema kwamba mtafute mwenye simu nzuri uiangalie video vizuri. Kwa sababu kwamba no, hajamtupia, angalia vizuri. Yeye kampa vizuri tu, lakini Zuchu kapokea kwa haraka sana. Jamaa akampa mkono akajifanya jeuri kusalimia kadharau. Kwa sababu kwamba umeongea uongo wewe hadi umechapia. Kwa sababu kwamba kwani hako kanajiona kanani kwani?